Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani bado inapinga mazungumzo ya makubaliano ya amani kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Lakini pia Marekani hiyo hiyo ipo katika mgogoro mwingine unaoendelea huko Mashariki ya Kati. Ikumbukwe imeshapeleka wanajeshi wake zaidi ya 400, lakini pia imepeleka silaha na ipo tayari kwa ajili ya mapambano, na ndiyo mshauri wa karibu wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Lakini kwa nini migogoro hii? Endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili. Migogoro inazidi kuwa mingi ulimwenguni. Ni migogoro ya kidiplomasia, ni migogoro ya kutafuta nani ni mkubwa, lakini pia kila mtu anataka kuonyesha ana nini katika silaha zake na katika jeshi lake. Marekani kimsingi ni miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni na ni miongoni mwa mataifa ambayo yana usemi juu ya jambo lolote linaloendelea katika ulimwengu kutokana na kura yake ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini wakati huu imeamua kuingia kwenye migogoro. Angalia mgogoro unaoendelea huko nchini Ukraine ulioanza tangu mwaka 2022, mgogoro ambao Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamua kupeleka majeshi yake huko nchini Ukraine katika kile alichokiita operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, na akisema kwamba anawatetea watu wa Donbas. Lakini mazungumzo yalishindikana mpaka watu wakaingia katika matumizi ya mtutu wa bunduki. Lakini ukiachana na hilo, bado kuna mgogoro mwingine ambao ni mzito zaidi pengine kuliko ule wa nchini Ukraine. Na uzito wa mgogoro huu wa Mashariki ya Kati ni kutokana na namna majeshi ya IDF ya Israel ambayo yanapambana na karibia nchi tatu, na wenyewe wanasema wana zaidi ya maadui 10 ambao wanapambana nao, na ni kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na Iran huko nchini Israel. Lakini wakati huo huo Hezbollah inafanya mashambulizi, kadhalika Wahuthi kutoka nchini Yemen nao pia wanafanya mashambulizi, lakini Hamas huko Gaza ambao ndio walianza mzozo huu tarehe 7 Oktoba mwaka uliopita ndio chanzo cha kutokea zaidi kwa mgogoro huu, ingawa ni wa miaka mingi. Na mgogoro huu unashadadiwa zaidi na Marekani ambayo kwa kiasi kikubwa inaamini na uwezo wa kuwaondoa waasi wa Hezbollah, lakini na makundi mengine wanayoyaita ya kiasi, lakini bado wanaendelea na mapambano. Sasa haijulikani inahitaji nini katika masuala ya kuonyesha kwamba yenyewe ina uwezo wa kuona mbali katika utatuzi wa migogoro. Lakini turudi katika hoja kuu. Marekani inakataza mazungumzo na Urusi kuhusu Ukraine na haina nia ya kufanya mazungumzo na Urusi kuhusu Ukraine kwa misingi ya nchi mbili. Ubalozi wa Marekani mjini Moscow uliambia gazeti la Izvestia kwamba msimamo huu unatofautiana na mtazamo wa Urusi ambao umeonyesha utayari wake wa kuanza tena mazungumzo. Hata hivyo, hali inaweza kugeuka kulingana na matokeo ya uchaguzi wa rais, gazeti hilo limeandika. Na zaidi ya hayo, baadhi ya nchi za Ulaya tayari zimeshaanza kubadilisha mtazamo wao kuhusu Ukraine, na taarifa za hivi majuzi kutoka kwa maafisa wa Ukraine zinaonyesha kuwa huenda zikawa tayari kwa mazungumzo yanayohusisha ujumbe wa Urusi. Tumeweka wazi kuwa hakutakuwa na mazungumzo kuhusu Ukraine bila kuruhusu kwa Ukraine, ujumbe wa kidiplomasia uliambia Izvestia wakati walakini, licha ya msimamo huu thabiti, walibaini umuhimu wa kudumisha mawasiliano ya kidiplomasia wakati wa matatizo. Haishangazi kwamba Marekani inachukua nafasi hii katika maandalizi ya uchaguzi wa Novemba. Muundo wowote wa mazungumzo juu ya utatuzi wa mgogoro wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mashauriano ya moja kwa moja ya Urusi na Marekani, itategemea dhamira ya kisiasa na maslahi huko Washington. Mkuu wa maabara ya kijiografia ya kisiasa na jiografia ya kisasa katika shule ya juu ya uchumi, Dmitry Novikov, alisema kwamba kwa upande mwingine inapaswa kueleweka kwamba Marekani ambayo imetumia mabilioni ya dola kwa Ukraine inahitaji kuokoa uso, sio tu mbele ya watu, lakini pia mbele ya washirika wake. Kwa hivyo mazungumzo yoyote, hasa ikiwa wanademokrasia wataendelea kubaki madarakani, hakuna uwezekano wa kutoa matokeo ya haraka. Badala yake, hii itakuwa mchakato wa hatua kwa hatua wa kidiplomasia ambao utalenga kwanza kabisa kukomesha awamu hai ya uhasama.
Lakini ikiwa Trump atashinda, mambo yanaweza kwenda tofauti zaidi, kwani Republican wanaweza kusukuma kumaliza mzozo haraka katika juhudi za kutimiza ahadi za hapo awali za Bwana Trump kufanya hivyo, gazeti hilo liliandika. Ukraine lazima ishiriki katika makubaliano kama haya na kuwajibika kwa uzingatiaji wao, hiyo ilisema. Hivyo nchi za magharibi haziwezi kuwa waangalizi wa kimya hapa, na kwa sababu ni washirika katika mzozo, na bila shaka ina zana nyingi za kushawishi msimamo wa Ukraine na inaweza kuzitumia ikiwa inataka. Mkurugenzi wa kisayansi wa Baraza la Masuala ya Kimataifa la Urusi Andrei Kortunov alisema kwa upande wake. Hata hivyo, kuchanganyikiwa kwa Washington kunakuwa wakati Netanyahu anaposukuma mzozo wa Israel na Iran. Teheran inahofia kuwa serikali ya Israel inayoongozwa na Netanyahu itakwenda mbali zaidi katika mabadilishano yanayoendelea ya makombora. Wabunge wa Iran wametoa wito wa kurekebishwa kwa matumizi ya nyuklia na sheria za nyuklia za nchi yao, na katika hilo wameitaka serikali kuzingatia makombora zaidi ya nyuklia katika miundombinu ya nishati ya taifa la Kiyahudi la Israel. Lakini Marekani inayatazama haya yote kwa punzi, kwa kutulia, ikitumai kwamba Israel itajiweka katika kitanzi kuhusu hatua zozote za kijeshi zilizopangwa. Na wataalamu wanasema kwamba kufanya mashambulizi makali kwenye miundombinu ya Iran haiwezekani bila msaada wa Marekani. Maafisa wa kijeshi wa Israel wanakiri kwamba mpango wowote wa kushambulia Iran unahitaji majadiliano ya awali na Pentagon. Aidha, mkuu wa Wizara ya Ulinzi ya Israel inasemekana anasema anaomba kutoka Washington iwasilishe makombora ya kuzuia makombora kwa ajili ya mfumo wa ulinzi wa anga wa eneo hilo ambao kwa mujibu wa Iran ulipungua kwa kiasi kikubwa wakati wa mashambulizi ya makombora ya Oktoba mosi. Hata hivyo, nia ya Marekani kusaidia katika kupanga mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni hafifu, na vyanzo vya Wall Street Journal vinadai kuwa utawala wa Biden umesikitishwa kwamba serikali ya Israel inaonekana kuwa sawa na kuiweka Washington gizani kuhusu operesheni kubwa za siri kama ilivyokuwa kwa mauaji ya katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah mnamo Septemba 27. Lakini pia wabunge wanahofia kwamba inawezekana Iran ikiwa itabadilisha matumizi yake ya nyuklia, huenda ikawa kama vile ilivyobadilisha Urusi, kwamba ikiwa taifa hilo litashambuliwa na silaha ya aina yoyote, basi kila aliyeshambulia basi atashambuliwa na nyuklia, kwamba watawasha taa nyekundu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Lakini kubwa ni vita ya Urusi na Ukraine, ambapo Marekani kama msaidizi mkuu wa Ukraine hataki mazungumzo. Lakini kibaya zaidi ni vita ambavyo vinaendelea huko Mashariki ya Kati, nako pia anazidi kuweka ngumu ili ulimwengu uharibike zaidi. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza yanayojiri katika ulimwengu.